Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu, hii hapa ni JerikoTV. Leo nitakwenda kuwaletea jinsi gani tunaweza kuona matokeo ya darasa la saba katika web search engine yoyote ile, inawezekana ni Google ama Chrome. Nipende kukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji katika chaneli hii uweze kusubscribe, gusa maandishi ya alama nyekundu yaliyopo upande wa kulia kwa juu katika video hii ili uwe wa kwanza kupata video zangu ninazoposti kila siku. So unaweza ukatumia web search engine yoyote ile. Mimi napenda kutumia Google. Nikukumbushe ni matokeo ya darasa la saba. Nita search hapa www.necta.com. So nikibinya necta.com moja kwa moja itanileta katika kiungo hicho hapo. Nitabinya pale kiungo cha juu kabisa kimeandikwa NECTA. Nipende kukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji, subscribe katika chaneli hii, gusa maandishi ya alama nyekundu yaliyopo upande wa kulia. So unaweza ukaona imenileta kwenye peji moja kwa moja kwenye news. Hapa kwanza kuna news kwenye peji hii. News ni sehemu ambayo taarifa ya matokeo ikitoka yanakuwepo. So cha kufanya mimi nitaenda kwenye viungo vitatu vya pembeni upande wa kulia kwa juu hapa, yani kama hujaona vizuri ni hapa upande wa kulia kwa juu kuna vidoti vitatu, ni kama vimishale hivi na vibinya. Utaenda kwenye results, sehemu imeandikwa results. Utaenda kwenye hapa penye wameandika PSLE hapa, nadhani umepaona. Uta click, ukipabinya moja kwa moja itakuleta kwenye miaka. Nitaenda mwaka ambao nahitaji kuona hayo matokeo ya darasa la saba. Nita click view, nikiklik so itanileta moja kwa moja. Kwa mfano hapa kuna Arusha, Iringa, Kilimanjaro, Mbeya. Hiyo hapo ni miji. Kwa mfano ni Sumbawanga, Rukwa, ni sehemu yoyote ile ambayo wewe unataka kuona. Mimi nakaa wapi? Pengine nakaa Iringa so au Arusha, nitabinya Arusha, ndio mtoto wangu pengine amesomea. So nitaenda kwenye mikoa Arusha, Longido, Ngorongoro. Mtoto wangu amesomea wapi? Pengine Arusha. Nikibinya Arusha itanileta kwenye majina ya shule moja kwa moja ambayo mtoto wangu amesomea. So nitachagua shule ambayo mtoto wangu amefanyaje, amesomea, nitaibinya. Pengine ni shule ya pili hapo ni Bangata Primary School, nitaibinya. Nikibinya hapo moja kwa moja, ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, itaniletea majina ya watu wote ambao katika shule hiyo ambao nataka kuona. So hiyo ndio njia rahisi ya kivipi tunaweza tukaona matokeo ya darasa la saba 2022-2023. Nipende kukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji katika chaneli hii, subscribe, gusa maandishi ya alama nyekundu ili uweze kusapoti chaneli hii, ili na mimi niweze kukujuza mambo mengi zaidi yanayotoka update mbalimbali katika mtandao. Gusa maandishi ya alama nyekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Asante.